Bana, of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, mimi ni mwandishi wa Wananchi, so wewe nitume popote tu ambapo unataka niende. So kama una story yoyote pia ambayo unataka kuijua kiundani zaidi, nitume pia. Nitakuletea jinsi ambavyo unaitaka wewe. So leo katika mbanga zetu bwana, tumepita Sinza Mori, moja kati ya duka zuri sana, duka kubwa sana ambalo linauza urembo. Hapa ndipo anapopatikana Lukamba pamoja na mkewe. Sasa tukaona sio kesi, ngoja tupige naye story mbili tatu, au sio? Tujue vitu kadhaa kadhaa kuhusu yeye. Hivi karibuni tuliona katoa ngoma ya Shakhe, ilikuwa inaitwa Shakhe Asalamu Alaikum, kitu kama hicho, All Stars. Mambo yakawa mengi sana, comment zikawa nyingi kwamba Lukamba anachezea dini za watu. So leo tuko naye kupitia Manara TV Gallery, behind the camera yuko mwanangu sana SSB. Inakuwaje SSB fresh eh? Inakuwaje?
Ngokopea na promotion vijana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa kidude cha nini chi Lukamba?
Unajua kuna muda lazima ukiwa unajisikia kama joto joto. Lazima kidogo unakuwa unajipepea kidogo. So unajua sema handsome boy waga. Akili nyingi, nguvu kidogo.
Kwamba hii AC ambayo iko humu haitoshi.
Vitu lazima viwepo, vitu vingi. Ni kawaida yangu mimi huwa kidogo napendaga pendaga. Hizi ni bidhaa mpya ambazo nimezileta dukani kwangu, unaelewa eh? Kwa hiyo zipo hapo, ukija pendeza zea hapo unazipata bei chetu.
Hapo hivi vidude navionaga sana ma club na nini, sijai tu kujua bei yake. Naonaga kama ni expensive kwa sababu sijai ulizia.
Sasa ni vitu vya ngapi mama mtu? 20,000. Yaani ni very, very simple. Unajua kuna vitu vingine sasa mtu unaenda eti club una jasho zinakutoka, mwanamke umekaa yani una sweat kwapa linatoa harufu. Hiki unaweza kuweka hata kwa pani hivi kidogo, umeelewa?
Lakini si kwa ajili ya wanawake Lukamba.
Unapoza, nani alikwambia? Sasa hata handsome boy lazima kuna vitu fulani, achana na wao beba zege, umeelewa? Achana nao. Hivi vitu vya kawaida hivi ni unajipoza kidogo, unapoza hata kwapa kidogo nini na nini, unakuwa umekaa mwili una temperature ya mwili ina calm down. Umeelewa? Maisha ni simple mzee wangu.
Sasa tukiacha kumzungumzia Lukamba hapa turudi kwa Ashraf, si ndio? Ashraf ni mtoto wa Kiislamu.
Naam.
Na maadili ya Uislamu pia tunajua Ashraf. Nasikia pia Qur'ani ulibahatika kusoma. Sasa inakuwaje unavaa misalaba na nini? Unasuka na nini?
Wewe ni Muislamu Kristo?
Muislamu.
Muislamu. Wewe unaamini msalaba huu ni dini gani? Ni dini? Wewe unavyoelewa wewe msalaba ni nini? Yaani unavyoelewa wewe msalaba ni nini? Msalaba mimi sijui kama ni dini ya Kikristo. Mimi najuaga msalaba ni nini vitu, ni msalaba ni msalaba. Havimaanishi. Na wala kwenye dini yetu ya Kiislamu haijazungumzia sehemu imezungumzia msalaba. Hakuna. Kuna sehemu gani imezungumzia msalaba? Sehemu gani?
Msalaba si ishara fulani hivi ya
Ishara ipi unayojua wewe? Ishara ipi? Hakuna kitu cha namna hiyo. Umeelewa nini? Watu wanapenda tu kucomplicate vitu, wanafanyaje? Mimi nimeweka kama kuweka kitu kama kitu kingine, kama nimeweka basi.
Sasa umeweka kwa ajili gani? Ni urembo ni nini?
Urembo tu. Mimi handsome boy nini, mwanamuziki, mtu fulani mtanashati, ni tofauti. Huyu ni Lukamba. Ni tofauti na wewe. Wewe ni mwandishi, ndio maana umekuja zako umeweka kipanki kama polisi, umeelewa vizuri. Lakini hapo umetulia, hapo umekutana na umeelewa, umekutana na msanii. So weka panki, msanii akaweka panki hiyo kama nani.
Bwana huyu ndio Lukamba ambaye nilikuwa nakwambia tangu mwanzo ana utata fulani hivi. Sasa leo tutaenda naye kiutata utata. Brother, hongera.
Asante sana.
Tukiwazungumzia moja kati ya watu ambao this time wanafanya muziki wa mapiano, wanautendea haki. Brand name ya Lukamba itakuwepo pale. So cha kwanza mimi nataka kujua ume maintain vipi? Ilikuwaje? Na mwanzoni mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao sikuwa na imani na wewe. To be honest, sitaki unafiki. Sikuwa namuamini kabisa Lukamba kwenye sekta hiyo. This time umekuja kutu prove wrong. Ulifanyaje?
Ni kawaida yangu mimi, unaelewa kufanya mapinduzi. Umeelewa? So wewe tu wako umati wa watu wengi sana. Umeelewa? Na wapo ambao tunawajua kabisa ni mablaza, piano zimewashinda, sasa hivi wanaweka kampeni ya kutaka kuziua. Hawawezi kutoa hit kwenye piano. Umeelewa? Na ndio maana hata wanatoa bongo flava zao na bado haziiti. Umeelewa? So mimi niliangalia, nikaangalia, nikaona soko liko wapi? Soko la mziki lipo kwenye piano. So Nikaona ni twist kwenye piano niende, na of course nimefanya vizuri. Piano zangu mimi ni kali sana. Umeelewa? Ni kali, hakuna piano ya mtu yoyote inaweza kafua dafu. Umeelewa? Ukiangalia Bosi, ukiangalia Lekile, ukiangalia Mariana, ukiangalia Ustadhi, ni piano kali sana, zimeshiba sana. So mimi niliangalia tu kitu gani wananchi wanapenda na kwa muda huu soko liko wapi, nikafanya mziki ambao watu wanahitaji na alhamdulillah wameupokea vizuri sana.
So juzi nafikiri nilikuwa Jangwani Siblings na H Baba SSB, unakumbuka? H Baba alisema this time kama mziki wa piano sasa umekithiri, unaenda kuua muziki wetu wa Tanzania ambao ni Bongo Flava. Na alisema kwa mamlaka alionayo yeye sio muda tu ataenda BASATA kwa ajili ya kufungia kabisa huu muziki usisikike Tanzania ili tuwe na radha yetu sisi.
Hapa jamani, Tanzania hii watu wa kuongea kitu. Sasa Chibaba akafungie mziki wa piano.
Sababu sio muziki wetu.
Kwa nani? Nimsikize nikueleze, niwafundishe vitu. Umeelewa? Iko hivi. Piano tunaimba Kizulu, tunaimba Kiswahili.
Tunaimba Kiswahili kwetu sisi.
Tunaimba Kiswahili. Lengo la kupeleka Bongo Flava to the world ni kupeleka lugha gani?
Kiswahili.
Kiswahili. Piano tunaimba Kiswahili.
Kiswahili. Nakuelewa?
Unanielewa? Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Hata hao ambao wametoa hizo Bongo Flava, Bongo Flava walikuwa wanaimba nini? Si Kiswahili. Bongo Flava, wewe Bongo Flava unavyojua Bongo Flava asili yake. Wewe unajua asili yetu, muziki wa asili yetu sisi. Asili ya muziki wa Tanzania unaojua.
Si ndio Bongo Flava yenyewe?
Bongo Flava wapi? Bongo Flava ni mchanganyiko. Umeelewa? Bongo Flava ni mchanganyiko wa Arabic umo. Ukisikia kuna Arabic, ukisikia kuna ni mchanganyiko mwingi sana. Lakini sisi ukitufuatilia asili yetu, asili kabisa wa Tanzania, uko Tanzania ukiwagawanya kwenye makabila tofauti tofauti, Wanyamwezi, sina kila kabila kuna ngoma zake. Unaelewa? Sasa piano ipo kama mfumo wa ngoma, ni kama mdundiko. Ushasikiaga mdundiko?
Mdundiko naujua.
Unaona mdundiko?
Zamani zilikuwepo hizo nyimbo lakini sasa hivi siwezi zipata.
Ehe, mdundiko ndo kama piano.
Lakini mbona nasikia zile ni ngoma za ma DJ.
Za kina nani?
Ama piano.
Piano.
Eti yani H Baba alisema piano ni ngoma za watu ambao hawajui kuimba, honest.
Muulize hivi, yeye ametoa piano gani iti? Yeye au yeye ametoa ipi? Piano gani iti?
Hajawahi kutoa piano.
Hajawahi. Mbona katoa juzi tu hapo? Sikatoa piano nani juzi hapo?
Una piano.
Sika una piano jamani. Sikatoa jamani. Unaelewa? So watu yani kuna game likishawashinda, amua kuona kama muziki ni mwepesi. Sio mwepesi. Hata Bongo Flava zamani kuna watu walikuwa wanafanya Bongo Flava wengi sana, kulikuwa kuna underground zaidi ya maelfu na maelfu. Umeelewa? Na walikuwa wanafanya. Umeelewa? Sio kwamba eti walikuwa hawafanyi, walikuwa wanafanya. Hakuna mziki rahisi. Leo hakuna mziki rahisi. Hata hii piano unaofikiria wewe ni rahisi, sio rahisi. Mimi nakwambia sasa Bongo Flava ni rahisi. Upatikanaji wa melody, the way beat unavyogonga ni rahisi, lakini piano inaonekana ni mziki wa kufikirika, mziki wa kukaa, kubuni, wa kujua kitu gani kinafanya kinatakiwa watu wacheze. Umeelewa? Hauwezi kila muda wewe ukawa unawabembeleza tu watu wanalia tu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu ya nani? Ni wewe hapo. Umeelewa? This time watu wana hela.
Unajiamini sana Lukamba.
Watu wana hela sasa, usilazimishe eti wewe una hela eti tuanze kulia kama wewe. Umeelewa? Kwa sababu ukiwachunguza sana watu, mimi kwa mfano kama nyimbo, ukiangalia nyimbo zile za kina Nitazoea ni na nini, yani pale ni hata sijajipata, yani mambo yametight mfu. Umeelewa? Yani vyuma vimekaza. Sasa unajikuta unaanza kuimba nyimbo za majonzi sasa. Mwenyewe nikisikiza sasa hivi naona Mungu wangu, ngoja potelea wapi hapa? Umeelewa? Sasa hivi tumejipata. Umeelewa? Tuna have fun, tutafanyeje? Haya basi sawa. Wapige vita. Hao ma DJ tukienda klabu, mwanzo mwisho ni mapiano, ni mavitu gani, ni na nini. Sijasikia Bongo Flava ndugu yangu, hata ya Sheta sijawahi kusikia. Tangu nimeingia klabu zozote sijasikia. Sasa kama nyie kweli mnataka kufanya revolution hii kweli muipoteze, anzeni kwa ma DJ.
Na ndo muziki wao sasa.
Sasa kwa hiyo wao waache sasa kutafuta hela, kuingiza riziki kwa sababu yako wewe ambaye unaimba Bongo Flava zako. Hamna mtu anayekataa Bongo Flava. Kwa muda huu huwezi kupishana na soko la mziki. Ndio tatizo la wasanii wa kibongo.
Dunia inataka hivyo.
Ehe. Umeona piano ya Simba Shu. Unajua inavyofanya vizuri sasa hivi nje. Si umeelewa? Kwani hajatoa Nitapita?
Ametoa.
Hajatoa Zuena? Ametoa.
Tuongee tu kweli. Kuna sehemu umeona zimeenda nje zaidi?
Hapana, Tanzania.
Hapana, zime hapa hapa. Umeelewa? Na Simba anachokifanya anafanya kuwapa kwamba nyinyi wa Tanzania mnazidi kelele hapa. Hapa mni muziki wenu wa kelele wa taratibu mnaotaka, lakini yeye focus ni international. Sasa tulivyo wengine tuna focus na international. Usitulazimishe sisi tukufate wewe ambaye wewe unataka mashabiki wa Sinza tu peke yake. Umeelewa? Sisi wengine wasanii tuna dream zetu hapa. Mwenyewe na collab moja hapa ya South Africa hapa, ngoma moja kina DJ Maphorisa wanaingia unda. Umesikia? Alafu eti hapa leo uniambie eti leo ni ponde piano wakati mimi hapa na ngoma na Maphorisa. Wakati hapa hapa wabongo hapa hapa wanajua kabisa Lukawisi anafanya vizuri nini, lakini wanaogopa. Waoga. Umeelewa? Wanajua kabisa dogo tukimwekea nguvu dogo hata tu nani hapo, unaelewa? Sasa tuache mambo hayo kasumba uoga, tufanye mziki. Tuache majungu, wewe fanya bongo flava yako, sisi tufanye piano yetu.
Sasa hivi Lukamba unaujua sana muziki yani.
Na ni mimi naujua long time mzee wangu, sikiza nikwambie, yani mimi naujua long time. Wao wafanye bongo flava ya kwao na sisi tufanye piano zetu. Alafu tuone walio take over kina nani. Sasa hivi piano, ndugu yangu nikwambie, new generation yao wanaokuja ni vichaa, wanaofanya piano ni vichaa. Ni wanafanya mziki ambao unaenda una tempo ndefu. So umeelewa? Sasa kama nyie kweli mnataka kuua piano, tengenezeni maiti song yenu ya hiti kuliko piano.
Hapo sasa nimekuelewa.
Hapo ndio utaiua.
Hapo nimekuelewa.
Lakini kama pigeni maiti song raia wakubali, piga vitu, piga vitu, piga piga vitu, toa vitu.
Yaani tuue muziki kwa staili yetu. Sio kwenda BASATA.
Sio eti BASATA unaenda kufanya, unaenda kutia huruma. Sasa BASATA atakusaidia nini? BASATA atakusaidia kitu gani? Wewe sasa unataka nini? Ile piano uzifungie, unafungia nini? Ukitaka kufungia piano, tengenezeni hit song kama ilivyo, kama jinsi watu wa piano tulivyoistopisha kwanza Bongo Flava kwa muda, tumetoa ni hit za piano ni nyingi.
Yeah, sure.
Sasa usitulazimishe eti kwamba sisi tuache kutoa ngoma kwa sababu eti wewe uwezi, alafu tulazimishe sisi tu, hamna vitu vya namna hiyo. Hakunaga uzalendo, wa Bongo ni waongo, hamna uzalendo nyie. Hao ni wanafiki. Watanzania hao watu wengine wote wanaosema sema wote ni wanafiki.
Kwa nini?
Kwa sababu wao wenyewe hata walipokuwepo kwenye hiyo nafasi walikuwa hawezi kusupport watu ambao wanafanya Bongo Flava vizuri. Trust me, kuna watu wamekufa walikuwa wanafanya Bongo Flava. Kuna watu wakina Mbidogi walikuwa wanafanya piano wale. Wale wakina Matonyo walikuwa wanafanya nini?
Real Bongo Flava.
Wale walikuwa wanafanya real Bongo Flava. Wasanii wangapi unajua walikuwa wanafanya real Bongo Flava na hawakupewa support?
Na inasababishwa na nini sasa?
Hello? So wanajua wao wenyewe roho mbaya. Sio, umeelewa? Ni roho mbaya, lakini kama ungekuwa unapewa support ungekuwepo mpaka leo. Kama waliweza kuiti zamani, kwa nini washinde sasa hivi? Kwani Diamond ana miaka mingapi kwenye soko?
Almost 12 13.
Bele nani haifanyi vizuri? Kwa nini wanamnyima promotion? Kama nyie kweli mnataka waasisi wa Bongo Flava, wakina Bele nani wanafanya Bongo Flava kweli na mpaka leo bado wanaendelea kufanya Bongo Flava. Lakini mbona amumpi ile promo ambayo kweli anahitaji, anathamini kupewa ile promo? Kwa nini? Afu eti leo watu wametokea wasanii upcoming wamejitafuta, wamejipata kwenye piano zao, bado tena mnataka tena kuingiza roho mbaya. Eti kwa sababu gani? Oh, nini? Kwani mimi wameanza kunipigia oh, piano zinakufa, tuone ataimba nini? Ndugu yangu, mimi nitaimba hata mchiriku. Labda niwaambieni chochote kile ambacho mna nani. Mimi na singeli kama 40 na Bongo Flava hizo unazojua wewe nyingi tu. Umeelewa?
Sasa hujawahi kutoa Bongo Flava Lukamba?
Sasa nishatoa wewe unanifuatilia wewe umenijua. Watu najua juzi.
Sasa mimi nafuatilia ngoma ambazo zimeiti.
Sasa hajaiti sasa, kama hajaiti ni afanyeje?
Mimi najua maustazi.
Lazimishe. Na cheza na ngoma ambazo zimeiti na dili na muondoko sasa hivi. Kama haijaiti kwa sasa hivi ina maana haina soko.
Sisi kwambia Lukamba na utata wake tunaenda naye kiutata hivyo.
Tunaenda tu hapa, tunaenda vizuri. Hapa wakitaka fact tunaenda kwa fact. Hapa tuongei tu kwa nani, tunaongea kwa fact. Yaani umeona leo hata ukitoa Bongo Flava ambayo ni kali watu watasikiliza. Watu wanasikia usi Young Lunya sikatoa nani ile session si ya hip hop, si ya nini? Si imeiti, si imeingia trendi. Sasa toeni zile vitu vizuri, wewe toeni.
Kaja Alikiba pia naye akatoa pia.
Watu wanasikiliza. Haimaanishi tu kwa sababu eti ili wawasikilize nyie wanatakiwa waache kufanya watu mziki wao. Bro. Kwani wakati wanafanya Bongo Flava kuna watu walikuwa wafanye singeli?
Watu walikuwa wanafanya.
Si walikuwa wanafanya.
Kila mtu alikuwa anafanya kwa nafasi yake.
Walikuwa wanasema mara ngapi walikuwa wanaiponda singeli, wananena singeli mziki wa wahuni, wana vitu gani? Sio walikuwa wanaiponda.
Yeah, sure.
Leo hii wamebadilika eti support singeli ndio mziki wa Kitanzania. Sasa tuwaelewe kipi? Tuwaelewe nini? Nyie tuwaelewe kitu gani?
Yaani kwamba singeli imerasmishwa kuwa muziki.
Wewe unakumbuka zamani, rudi miaka 5 6 iliyopita, singeli ilikuwa inaonekana ni mziki wa wahuni.
Yeah, sure.
Wakina Manfongo, wakina nani, wameipambania sana singeli mpaka kufika hatua imefika singeli watu wanaona kabisa bana, singeli ni mziki fulani ambao watu wanaanza kupinduka. Watu wa Bongo Flava walikuwa hawawezi kwenda kwenye singeli. Walikuwa wanaona kama singeli anaenda kujizalilisha tu. Ndio maana hata ukifuatilia wasanii wengi wa singeli walikuwa hawawekwi kwenye zile renki ambazo za kushindanisha na Bongo Flava. So umeelewa, walikuwa wanawekwa kama nyie kategori yenu, yani nyie mtulieni kwanza kwa kidogo, nyie wahuni nyie. Umeelewa? Lakini sio kweli. Umeelewa? Tusapoti mziki wowote. As long as msanii anaimba lugha ya Kiswahili, hata kama asipoimba Kiswahili, ilipofika kuna muda lazima Sing Again, si yule pale Harmonize kaimba nani Kiingereza?
Nini?
Si mbona watu mtaani wanaimba?
Ya, unajua.
Msilazimishe tu kila siku Kiswahili Kiswahili Kiswahili. Lazima kuna watu wasanii wanatakiwa wafanye watoboe kwanza nje. Wakishatoboa atajulikana. Huyu ni mtu wa wapi? Wa Tanzania. Tanzania, wataangalia ngoma zake nyingine. Hao wanafanya nini? Bongo Flava. Si kitu gani kitu gani? Hivyo. Yaani wapeni watu uhuru wa kufanya vitu, watu wawe flexible kufanya. Unajua kuna vitu wanafanya mnawabana watu mpaka mindset zinakuwa zimejibana.
Yaani
Yaani mtu anashindwa kufunguka kwenda kwenye uendo wa kufikiri.
wanapoteza uwezo wa kufikiria. Okay.
Kwa sababu unakuwa umewekea limitation, usitengeneze nyimbo za hivi, unatakiwa uweke hivi kwa sababu ye hivi, yani hivi, yani mambo ya ajabu ajabu sana. Marekani watu mataifa mengine hayako hivyo bro.